Moja kati ya kanuni ya asili ya kufanya mapatano iliyogunduliwa na wanauchumi inasema kuwa lengo kuu la kufanya patano ni kuingia katika makubaliano ambayo yatakuwa yameridhiwa na pande zote mbili, yenye kupelekea mapatano mengine kama hayo kwa siku zijazo. Kanuni hii huitwa the law of futurity kwa lugha ya Kimombo. Ili kuielewa vizuri kanuni hii, chukua mfano huu. Wewe ni mfanyabiashara, mteja anataka bidhaa yako. Sheria hii inakutaka ufanye patano na mteja huyo kiasi cha kila upande kuridhika. Hii husaidia mteja huyo kurudi tena siku nyingine kutaka tena biashara na wewe. Hiki ndicho kilichotokea kwa klabu ya Yanga. Kupitia kwa makamu mwenyekiti Fredrick Mwakalebela, klabu hiyo imegoma kuvaa jezi zenye nembo ya mdhamini mkuu wa ligi ambaye ni kampuni ya VodaCom kutokana na nembo ya kampuni hiyo kuwa nyekundu. VodaCom imeingia mkataba na shirikisho la soka nchini TFF wa miaka 3 wenye thamani ya bilioni 9 ukiambatana na masharti mbalimbali ikiwemo kila klabu lazima ivae jezi zenye logo ya kampuni hiyo. Akitolea mfano wa kampuni ya GSM, Mwakalebela amesema kuwa kampuni hiyo imekubali kubadili rangi za nembo yake ili kuendana na utamaduni wa klabu hiyo ambao ni wa rangi ya kijani na njano. Kwa maneno mepesi tu, Mwakalebela anamaanisha kuwa mdhamini yeyote atakayekuja Yanga lazima azingatie sharti la rangi kwanza kabla ya pesa. SoccerData kazi yake ni kuweka mambo sawa. Leo inakuletea athari ya maamuzi kama haya kiuchumi. Katika uchambuzi huu utapata kujua makadirio ya fedha Yanga itapoteza kutokana na hili. Yanga kama klabu inakosa watu wa aina gani kibiashara? Kupitia hayo yote, SoccerData itakujengea taswira halisi ya Yanga itakuwa wapi miaka 4 ijayo. Kama hujasubscribe, subscribe sasa kisha bofya na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hapa ni nyumbani kwa makala, uchambuzi, habari na takwimu za kimichezo, lengo likiwa ni kukuhabarisha. Ungana nasi kwa kusubscribe sasa. Okay, sasa twende sawa. Kampuni ya VodaCom ndiye mshirika mkuu wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa miaka mingi. Klabu ya Yanga nayo imekuwa ikigomea kuvaa jezi zenye nembo halisi ya mdhamini huyo tangu misimu iliyopita. Kwa kipindi chote hicho, Yanga imekuwa ikipewa nafasi ya kipekee ya kupewa nembo inayoendana na utamaduni wa rangi zake kuu ambazo ni kijani na njano. Swali la kujiuliza hapa ni kwa nini utamaduni wa rangi ni muhimu kuliko pesa? Je, rangi ni muhimu kuliko pesa za kuiendeshea klabu na kufikia mafanikio? Ili kujibu swali hili inabidi nimlete kwenu Arsene Wenger, kocha wa zamani wa Arsenal the Gunners. Amefundisha Arsenal kwa miaka 22. Katika kipindi chote hicho alikutana na changamoto ya kuzomewa na hata kulazimishwa aachane na klabu. Hao walikuwa ni mashabiki tu. Lakini viongozi wa Arsenal walijua ni kwa jinsi gani Wenger alikuwa anatengeneza faida kwa klabu. Aliwanunua wachezaji kwa bei kiduchu na kuwauza kwa bei ghali ambayo iliwapa faida Arsenal. Hii ina maana kuwa Yanga ni taasisi huru katika karne ya 21 ambapo mpira sio mchezo wa ridhaa tena bali ni biashara. Gharama za uendeshaji wa klabu ni kubwa, na ili kuzimudu gharama hizo, timu inatakiwa kuwa na vyanzo vingi vya mapato kadri iwezavyo ili kufanya usajili mzuri, kuwalipa wachezaji na wafanyakazi wa klabu na kuwa mshindani wa kweli katika mashindano yote klabu itakayokuwa inashiriki. Kwa klabu kama Yanga sio mara yake ya kwanza kugomea nembo yenye rangi nyekundu. Bila shaka hata mwaka huu Voda pia watafanya kama walivyofanya miaka iliyopita, kwa maana watawapa logo yenye rangi wanaitaka wao. Hapa napo kuna swali la msingi. Vipi Azam wakisema rangi zetu za msingi ni nyeupe na bluu, kwa hiyo hatutaki nyekundu? Mtibwa je? Vipi kuhusu Mbeya City? Vipi kwa klabu zingine? Kwa nini Yanga tu? Jibu la swali hili ni jepesi, nalo ni ukubwa wa klabu husika. Yaani Yanga ina nguvu kubwa, ina mashabiki wengi, kwa hiyo kampuni itatangazika zaidi. Kwa kuwa VodaCom ndicho anachokitafuta, basi itakuwa tayari kuendana na matakwa ya Yanga.
Katika hili kampuni ya Voda inaathirika kwa maana nembo ya kampuni iliyozoeleka ndiyo inayobeba kampuni husika. Kuibadili nembo hiyo tena kwa klabu moja kati ya 20, maana yake ni kupoteza thamani ya nembo yake na mwisho wa siku haitokuwa na maana yoyote. Ukiachana na Voda kuathirika, Yanga ndio wanaoathirika zaidi katika hili. Matukio ya klabu kuwagomea wadhamini au kukataa ofa nono za wadhamini katika soka duniani ni mengi, lakini klabu nyingi hugomea udhamini kwa kigezo zaidi ya kimoja, na kwenye vigezo hivyo hakuna kigezo cha rangi. Mfano, klabu ya Luton Town ya nchini Uingereza mwaka 2018 iligomea dili la paundi 500,000 kutoka kwa kampuni moja ya kamari. Kipindi hicho asilimia 60 za klabu zote zilizokuwa zikicheza ligi daraja la pili zilifadhiliwa na kampuni za aina hiyo. Bodi ya wakurugenzi ya klabu hiyo ilidai kuwa haiwezi kuwashawishi watu kucheza kamari. Je, Yanga inakwepa nini? Jibu ni kwamba Yanga inakwepa Simba. Jiulize, je, Simba inaikwepa Yanga? Kwa maana Simba hawawezi kuvaa jezi nyekundu yenye rangi ya njano au kijani kama nembo ya mdhamini. Msimu uliopita na wa sasa Simba imeshiriki mashindano ya klabu bingwa Afrika huku ikivaa jezi nyekundu zenye nembo ya kafu ambayo ni rangi ya kijani, njano na nyeusi. Rangi hizi zote ni za Yanga. Vipi, ulisikia Simba wamegomea kafu kwa hili? Jibu ni hapana. Kwanza, kama jibu ni hili, basi amini kuwa Yanga inakimbia kivuli chake yenyewe, kwa maana yule wanayemfikiria ni adui yao, yeye hawazii uadui huo, bali anawaza jinsi ya kutengeneza pesa zaidi ili kumtisha adui yake. Pili, kama jibu ni hapana, basi bila shaka shirikisho la soka nchini kuna sehemu linakwama, kwa maana shirikisho ni mlezi wa vilabu vyote. Shirikisho ndio mwakilishi wa kafu na FIFA. TFF ina mamlaka kwa Yanga, ina rungu ambalo linaweza kulitumia kuiweka klabu hiyo katika mstari ulionyooka, sio kwa ubaya, bali kwa mlengo wa kuimarisha uchumi wa klabu hiyo kwa siku za usoni. Kwa kigezo hiki hiki, maana yake Yanga inakosa wadhamini wengi sana ambao wasingekubali rangi za logo zao kubadilishwa ili kuendana na tamaduni za klabu. Kwa mantiki hii, umaskini ndani ya klabu utaendelea kutawala hadi pale klabu itakapoamua kubadilika. Mabadiliko ya klabu huanzia kwa viongozi wenyewe, kwa maana ukiwa kiongozi lazima uwe umekomaa katika nyanja mbalimbali ili maamuzi utakayoyatoa yawe na tija kwa klabu. Viongozi wanaoendeshwa na mihemko ya kishabiki ndani ya Yanga hawatoisaidia klabu. Yanga ya leo inahitaji kiongozi mwenye jicho la mbali, kwa maana maamuzi yake yawe na faida kwa klabu miaka 100 ijayo. Katika hili nawataja viongozi kwa sababu wao ndio wenye mamlaka. Najua wanaogopa mashabiki baada ya kuvaa jezi yenye logo nyekundu. Nimewagusa viongozi kwa sababu kanuni mojawapo ya kiongozi bora ni kutokuwa muoga, kufanya maamuzi magumu. Kila mmoja ni mwoga. Tabia mojawapo ya kiasili ni kila binadamu kujaribu kuvikimbia vitu anavyoviogopa. Lakini sifa ya kiongozi ni yule aliye kinyume na tabia hii ya asili. Katika hili viongozi wa Yanga wameshindwa kukabili uoga. Malipo yake ni uoga kuendelea kuwaongoza hadi pale watakapoamua kubadilika. Mabadiliko yao ndio uchumi wa kweli wa Yanga. Vitu vikuu ambavyo viongozi wetu wanaogopa zaidi ni kuonekana wameshindwa na kukosolewa. Mfano katika hili, Yanga watapambana kuhakikisha wanashinda, kwa maana wamepewa logo wanayotaka wao. Pili, wamefanya hivyo ili wasije kukosolewa na mashabiki wao. Hata wewe mtazamaji nawe unaweza nipinga kwa kuwakosoa Yanga, lakini kwa kuwa SoccerData inapita sehemu zenye tija kwa soka letu, unaruhusiwa kutoa maoni yako. Niambie, unadhani kuna tija yoyote kwa Yanga kuendelea kushikilia utamaduni wa rangi hali ya kuwa klabu bado inalia ukata? Niambie, Yanga watapata hasara gani kwa kuvaa logo nyekundu? Niambie hapo chini, usisahau kusubscribe kisha bofya na alama ya kengele. Share kwa marafiki zako video hii, waambie Yanga inogile. Hadi siku nyingine, kwa heri.